Wakati venye mimi naanzanga, kama kuna mwenye ako na kazi apewe vijana wa bunge kazi. Vijana wana kazi hapa. Hii message ifikie mtu yeyote mwenye anasaidiana watu wa bunge kutoka Jacaranda. Mr. Speaker, nikienda kwa mada ya Kindiki na mada ya Gachagua. Nani ni mwanaume? Tuache kudanganyana. Hakuna siku Kindiki anaweza shtua Gachagua.
Huwa natuma pesa na nalock.
Ukweli iko.
Ako karibu kunipigia simu.
Hakuna siku Kindiki atawahi shtua Gachagua. Ukienda Central, Gachagua bado ni mwanaume.
Ametuma hii message, ako karibu kunipigia.
Gachagua alilazimisha Ruto niweke president, niweke deputy ama usikuwe na deputy kutoka Central.
Ako karibu kupiga, ametuma saa hii.
William Samoei Ruto ambaye ni rais anatambua Gachagua ni nani. So wakati mnatembea hapa mkisema Kindiki na sisi na tunasema nani? Gachagua. Hao wanaume wawili, hata ukitaka kujua mwanaume kati yao, waite waambie kila mtu aseme jina yake. Unasikia Gachagua anasema mimi naitwa Rigathi Gachagua. Mwingine anasema mimi naitwa Kindiki. Sasa kati ya watu wawili nani mwanaume? Ha? Nani ni mwanaume kati ya wanaume wawili? Nani ni mwanaume? Ukichukua tuseme hao wanaume wawili, ungekuwa nao kwa nyumba yako, mama yako ako huko juu, unapiga stori na Gachagua kwa nyumba yako, na unapiga stori na Kindiki kwa nyumba yako, wazazi wanafikiria aje? Tuseme ukweli, mwanaume bado Central ni Rigathi Gachagua. Hizo meeting yenye watu wanaweka ati Kindiki, Kindiki wewe Gachagua atakufanyia ile kitu venye alikuwa anafanyia watu akiwa DO. Gachagua atakufanyia ile kitu wakati Gachagua alikuwa DO. Enda Google history ya Gachagua. Alikuwa anafanyia ile watu kile kitu akiwa DO. Watu wengi sana amewafanyia. Sasa wakati mtu anakuja hapa unasema sisi watu wa Central tunataka Kindiki. Taka tu Kindiki yenu, lakini Kindiki hakuna mahali ataenda. Sisi tunasema Gachagua bado tosha na 2027 Kenya msisahau. Hakuna siku watu wa Central watagawanyika. Kwa kura, kwa kila kitu, kwa uchumi, kwa population, hakuna siku watu wa Central watagawanyika. Wenye wanajua utamu wa kiti hakuna kama si watu wa Central. Watu wa Central wanajifanya tu hivi. Kufika 2027 watakuwa mara ngapi? Pamoja. Si kama wetu wa kutoka Nyanza. Kama Raila amesema twende huko wanaenda. Watu wa Central si hivyo. Unasikia? Si kama watu wa kutoka huku. Juu hiyo ni kingpin, Raila ni kingpin ya kutoka Nyanza. Akituambia twende hivi tunaenda hivi. Hiyo ndio Kenya inamaanisha. Hiyo ndio Kenya inamaanisha. Unasikia?
Wewe order Ruto kidogo tu.
Umesikia? Sijasema kitu.
Tulia, tulia, tulia.
Sawa.
Wacha
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye kwa floor anasema vizuri ati watu wa Mount Kenya wanaungana. Tena unakuja unaribu tena unasema watu wa Nyanza, sisi Raila akituambia twende left tunaenda wapi? Which means sisi pia tuko kwa nini?
Tunaenda left ya njaa. Tunaenda left ya njaa. Tunaenda left ya njaa. Si left ya kwenda kwa upande uongozi.
Mambo iko mbele.
Watu wa Central wao wasipopewa pesa wana vote penye wanafaa. Wanajua huyu anaweza linda. Lakini watu wa Nyanza pewa 50 kwa upanga line. Mtu anangoja aletewe pikipiki kwa mlango aende apige kura. Mtu wa Central hata mwenye amekufa baada ya zikwa anapigiwa kura.
Ukimalizia.
So mimi naambia hivi Mr. Speaker, asante sana. Watu wa Central, namaliza nikisema mshike venye mshika Rigathi Gachagua hivyo. Na Rigathi Gachagua si mwanaume wa kushtuliwa. Wachana na Kindiki. Hizo sauti bado hatuja kusikia. Kwani mnataka kuchagua mama ama mwanaume? Asanteni sana.
So Deno ukimaliza, wewe ulikuwa unaomba lakini sasa mjukuu atamaliza alafu tunafunga.
Asante,
Haya, anza.
asante sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi, na spika ni alao kwanza nikataze mtu. Nataka kukataza Gaucho. Kitu ya kwanza, Gaucho amekuwa na upumbavu mkubwa sana. Wewe Gaucho, kama unafuata Raila Odinga, kwenda fuata Raila, wachana na Morara akae. Kazi ambayo Morara anafanya ni kazi ambayo inafaa. Morara hajakuitisha hata shilingi my friend, na hata hatutaki pesa yako wewe Gaucho. Mimi nilituma 200 kwa hiyo Morara, najua ile kazi anafanya. Wacha kwanza nipeane tu hii message tafadhali.
Order, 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 order. Order, order. Deno. Mimi nilikuwa nafikiria Gaucho Unaongelea mambo ya bunge.
Ni kupeana tu message.
But sasa kuleta hapa mambo ya Gaucho na Morara.
Iko sawa, iko sawa.
No, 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 no. Hatuta leta kama debate, debate.
Sawa, nimeachana naye.
Mimi nilikuwa nafikiria ameongelea mbaya mambo ya bunge.
Sawa, nimeachana naye. Lakini Gaucho ashapata message. Hatutaki ukumbavu kwa Morara. Ukumbavu hatutaki kwa Morara. Mimi nataka kusema namna hii. IG Masengeli, wewe sio mkubwa kuliko sheria hii Kenya. You have to follow the rule of law in this country. Mimi ninajua nafuata maamuzi ya William Ruto. I know that.
Ndio huyo mjinga.
Rais William Ruto ndiye ameambia Masengeli asiende kotini.
Hello? Hello?
Na mimi wacha niwaambie Wakenya, kama hatutakuwa makini, hii nchi yetu ya Kenya itakuwa kama Uganda, where you don't follow any law.
Yes. Hello? Nzuri. Ati umenitumia do?
Yaani hata saa hii wewe, mimi saa hii nikishikwa hapa nitahangaishwa, kwani sheria imetengenezewa maskini tu, alafu ati Masengeli haezi, na hata mtu tu hata kwanza hata hajakuwa confirmed, mtu tu ako hapa anashikilia na anakuwa kichwa ngumu huyu mtu, na akiwa je confirmed, akiwa je confirmed, si huyu mtu anaweza kutuua sisi wote.
Umetuma ngapi? Ati ngapi? Wewe ni makende sana.
Watoto wa wenyewe kwenda kotini tu kuelezea mahali watoto wa wenyewe wako, kwani inakuchukua gharama gani? And you are not paying. You have to follow the rule of law. Hatutakubali hiyo ukumbavu hii Kenya. Mimi nataka kuambia rais, wewe usiturudishe huko huko zamani, huko enzi za Moi, ati watu wafuati sheria, ati watu wanapotea vile na ifai watoto wa watu. Rais mwenyewe akikuja kwa media anasema ati hakuna Mkenya atapotea, hakuna Wakenya watachinjwa tena na kuwekwa mahali, na saa hizi wanachinjwa. Bwana Rais, wacha hizo bwana, hakuna siku utakuwa mkweli. Ai, kwani mimi nashindwa na Ruto my friend? Mtu kwani alizaliwa tu na uongo ama alizaliwa ile siku ilikuwa ya uongo, sasa kariri hiyo siku? Ai bwana, wacha bwana Masengeli, mi nakwambia uende kotini, na mi nataka kuomba Martha Koome, wewe ndio president wa koti, ambia wale majaji wote wasisikize kesi yoyote, wagome mpaka Masengeli aende kotini. Yeye sio mkubwa kuliko sheria hii Kenya. Hata Rais William Ruto hayuko mkubwa kuliko sheria, lazima afuate sheria. Kwani Masengeli ni nani? Bwana usitu, hata kama ni Mluya mwenzangu, kehuboloche mkoti. Saa hii watu wameanza kusema eti Masengeli ni mtoto wetu, ati ni Muluya. Busilu bwobweza khucha khukholakho ta. Uwefwe niye sokhwakhaile ta, lakini efwe sokhwamurumirakho akhaye khucha mukoti adisope kodota tawe, sekhwenya busilu bwo ta. Mimi kitu ingine nataka kusema ni hii, sisi kama Wakenya lazima tuungane. Hii vita ukiona Masengeli haendi kotini, mimi ninawaambia tusipoungana tukakuwa kitu kimoja 2020, 2027 tukatoa watu kwenye uongozi. Mimi ninawaambia 2027 Ruto akipita na anajua ni tamu yake ya mwisho, atatuchinja sisi wote. Mimi nawaambia ukweli, na wale Wakenya wenye wanasikia wasikie, kama wanajua kila mtu achukue kura hiyo siku, na vijana kuanzia miaka 35 kwenda chini. Adui yetu ni mtu mmoja tu, adui yetu ni njaa, umaskini. Wamesema hatuendi shule, wameongeza fee. Sasa na Ruto, adui wa nne ni Ruto. Tafadhali tuchukue kura, tutoe hao watu plus Raila Odinga. Juu mimi ninajua Raila ataanguka AU. Hiyo nani? Hiyo niko sure 100%. Na atakuja tena ataweka mkutano hapa Jacaranda, aambie vijana, oe vijana, sasa nimekuja. Haya, akisema tu haya, mumwambie aende Bondo, mama Aida amesema hatutaki mchezo. Kwani mimi si nilikuwa mfuasi yake mpaka sijaishikwa kutoka nizaliwe, sijaenda rumande kutoka nizaliwe. Raila alifanya nikakanyaga huko. So sikuje kuniambia. Mimi nataka kuambia tu kwa vijana, vijana peana hii message. Wale vijana wa university wale wanaandamana kuhusu ati fee, hawataki fee iongezeke. Hao vijana wachukue kura, wasiandamane hapa bure. Hatutaki ukumbavu wa watoto wa university hawa.
Hao watoto ndio wapigangi kura kwanza. Hao watoto wa university ndio mang'ombe ya mwisho, na hao ndio kazi yao ni kuandamana ati oh fee. Wakiwa na rais hapa anasema atulikuanga mzuri, kumbavu nyinyi, mchukue kura 2027. Hatutaki hao watoto wa university ndio huwa wanatuangusha. Mchukue kura, hatutaki ya tena hao watu hawa majambazi tena waingie kwa hizo uongozi hizo, hatutaki tena. Na Wakenya tukue kitu kimoja. Ukabila ndio tumesema hatutaki. Kabila yetu ikuwe Kenya. Na hii kama tutaacha ukabila, mimi nawaambia corruption itaisha. Na mimi nataka kuambia Morara, endelea hivyo hivyo. Pesa tutakupea. Wavunje gari yako bado pesa tutakupea. Raila Odinga, William Ruto, Kalonzo Musyoka, Jimmy Wanjigi, wote ni takataka, waende nyumbani. Hao watu hawa ndio wametumaliza sisi kama Wakenya. Kwani unafikiria Jimmy Wanjigi anakimbia kimbia hapa akifanya hivyo, unafikiria ni anatafuta? Anatafuta vile atatuibia pia yeye. Kalonzo anatafuta vile anatafuta pata mwanya atuibie vile Ruto anatuibia. Hatutakubali hiyo maneno. Asanteni.